Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Mhandisi Zena Ahmed Saidi amesema mfumo wa uombaji wa vibali vya safari ya nje ya nchi utapunguza urasimu wa upatikanaji vibali hivyo ambavyo baadhi hukwamishwa na wakuu wa idara na taasisi za serikali kwa matakwa yao binafsi. Mhandisi Zena ameyasema hayo katika ukumbi wa Wizara ya Fedha Chake Chake wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya kuwajengea uelewa wa mfumo wa maombi ya vibali kwa vya nje ya nchi kwa maafisa wadhamini na waratibu wa ofisi za serikali kisiwani Pemba. Amesema serikali imeamua kuanzisha mfumo huo ili kuondoa changamoto kwa baadhi ya viongozi wanaowanyima fursa watendaji hao ambao wanahitaji vibali kwa ajili ya kwenda kujifunza na kuboresha utendaji wao wa kazi.
Nasisitiza kwa kweli tuwe na matumizi mazuri ya mifumo hii ya kidijitali kwa sababu yanarahisisha mtendaji wetu na yanaondoa ile discretion ambayo mtu wakati mwingine alikuwa nayo ya kuamua afanye asifanye, alikwamishe, kwa sababu sasa hivi tunaweza kumtrace kirahisi. Wakati ule fomu zako zikitiwa kwenye draw kule haziendi mbele hatujui, lakini hii once umeshai submit inaona na wewe unaweza kujua sasa hivi iko kwa nani katika kuifanyia kazi. Kwa hiyo hili na lenyewe litaweza kuleta ile good governance na transparency katika utendaji kazi. Mifumo hii tunaijenga kwa ajili ya kuleta tija na iko aina nyingi, na kama alivyosema mkurugenzi mtendaji kwa e-government, kuna ule wa Zan Malipo, lakini kuna ule wa e-office ambao amesema kwa sasa kuna wengine bado wanasita kutumia. Sasa hii mkurugenzi mtendaji wa wakala, hebu ni kuelekeze kwamba sasa ukafanye assessment ya taasisi zote ambazo zinatumia e-office na zile ambazo hazitumii, niletee majina yao tuweze kujua kwa nini wanagoma kutumia.
Mapema afisa mdhamini ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Halima Hamis Ali na mkurugenzi mtendaji wakala wa serikali mtandao Saidi Seif Saidi wamewataka watendaji hao kujiandaa kutumia mfumo huo kwa lengo la kupunguza gharama na kurahisisha upatikanaji wa vibali.
Mifumo hii inaanzishwa makusudi kwa ajili ya kuondosha urasimu, kupunguza kosti kwa namna tofauti, lakini vile vile kuleta mageuzi mazuri na maendeleo makubwa katika serikali yetu. Leo tupo hapa kwa ajili ya kupitishwa katika mafunzo ya Zan Vibali. Tunajua tumetoka katika kujaza karatasi. Binafsi sisi ni wahanga au tuseme ni mashuhuda. Inakuwa ina challenge nyingi sana katika kupata zile karatasi, hasa kwa upande wa Pemba tunaita fomu.
Mfumo ambao umeleta mabadiliko makubwa, una lengo la kuleta mabadiliko makubwa serikalini na utarahisisha taratibu zote za utendaji. Hizi ni masuala ya mawasiliano. Tunapata taarifa kwa sababu ni moja katika jukumu la wakala ya serikali mtandao kufanya tathmini na kuangalia hii mifumo tumefikia hatua gani. Kwa hivyo jamani, tunawaombeni tujitahidi sana. Mambo ya makusanyo ya mapato ya serikali za malipo ni utaratibu ambao unatakiwa katika taratibu za ki-financial.